Sayuni TV.
Akisema na ijulikane leo kati ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na miungu ya Baali. Na ijulikane leo kati ya miungu ya Baali na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tulifika huko tukiwa tunazungumza habari ya namna ya kutegua mitego ya adui iliyowekwa. Kulikuwa na vipengele sita, ambacho cha kwanza kilisema lazima ujue adui yako ni nani. Cha pili kilikuwa kinasema lazima ujue uwezo wa adui yako. Cha tatu kilikuwa kinasema lazima ujue nguvu ziada anayoitegemea adui. Nne kinasema lazima ujue lango au udhaifu anaouona kwako ili ushughulikie. Kipengele cha tano kilisema lazima uwe na utayari wa kupambana. Kipengele cha sita kilisema lazima utafakari namna ya mbinu inayoweza kukusaidia katika kupambana na hiyo vita. Lakini bado tukawa tunachambua kipengele kimoja kimoja tena. Kipengele cha kwanza kinachosema lazima ujue adui yako ni nani. Ile Wagalatia 5:16 anasema nao mwili unashindana na roho. Nikasema adui yako wa kwanza unayepaswa kumjua ni shetani. Lakini shetani hautamuona yeye kama alivyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekutana na shetani kama alivyo, labda kwenye maono ndio huwa tunamuona. Na Mungu akitaka kukuonesha sura ya shetani, ili ujue kama ni shetani bila kuwaza, ukitoka kwenye maono au kwenye ndoto, tumezoea kumuona akiwa mweusi sana na mapembe na meno yale marefu mawili yanayopishana kama majini. Bwana Yesu asifiwe. Ukishtuka unasema nimemuona shetani anafanyaje? Ananishambulia. Na Mungu akitaka ujue kama amekutembelea, utaiona ile sura walioekti kama Yesu. Of course yule sio Yesu mwenyewe, wale ni waigizaji. Tena wafuatiliaji wanasema yule aliyeekti ule mkanda kuwa hata ameokoka, baadaye ndo amekuja kupata neema ya wokovu, hapo ameokoka. Lakini alifuatilia maandiko, akaangalia Yesu alivyokuwa na wanafunzi na nini, akaekti vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu pia alikuwa handsome boy na akaekti kitu kizuri, ni kama anafanana na nani? Sasa Mungu akitaka kukujilia au Yesu akitaka kukujilia, anakuja kwa sura ile ambayo wewe unaifahamu. Haleluya. Kwa sababu akija kwa sura nyingine utasema nimetembelewa na jini. Sasa inabidi achukue ile sura aje nayo mbele yako akusemeshe, mwanangu, haya majaribu siogope, niko pamoja na, halafu anapotea. Halafu nasema Yesu alifanyaje? Alinitembelea. Vile vile unavyoona Yesu anavyokujia kwa sura ya yule aliyeakti kama Yesu, ndivyo na shetani naye Mungu akitaka shetani lina mapembe, ni shetani linafanana vibaya, lina sura mbaya. Haleluya. Lakini kiuhalisia shetani hana sura. Huo ndio uhalisia wake. Sijui kama utanielewa au hautanielewa, lakini najua utanielewa kwa sababu nina ushahidi watu ambao wamekuwa wakikutana na majini, wanakutana sio na vitu, wanasema nimekutana na jini. Hakuna ambaye alishakutana na jini mweusi. Uongo kweli? Tena hakuna ambaye alishakutana na jini mwenye sura ya Kiafrika. Si sawa? Wanakutana, atasema alikuwa ni mrembo, alikuwa ni kijana sijui nini, alikuwa ni mzungu, ana nywele ndefu, ana nini? Sawa eh? Lakini anaona ana makucha marefu na nini, lakini sio kwa sura ile ya shetani. Kwa sababu kiukweli sio sura yake. Ni namna walivyotaka kutenganisha uzuri na ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa adui yetu ni nani? Ni shetani, ambaye sasa wakati anakujia hata kujia kwa sura ile mbaya unayoijua. Hata kujia yeye mwenyewe anajua kama walishampa sura mbaya. Kwa akikujia kwa sura mbaya ile uliyofundishwa, Ambacho nitaka kukushawishi. Sasa yeye atakuja kwa sura gani? Atakuja kwa sura ya mwili wako unaopenda. Hiyo Wagalatia 5:16. Atakuja, atautumia mwili wako unaopenda ambao wenyewe hutaukimbia, kwa sababu anasema roho hushindana na mwili, na matendo ya roho akayataja, na matendo ya mwili akafanyaje? Akayataja. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeshafafanua kwenye hilo eneo. Sasa adui wa pili ambaye nataka nizungumze na wewe ni binadamu, tena mrembo, tena mzuri, tena anayevutia, tena unayempenda. Anaweza kuwa mke wako au mume wako, anaweza kuwa mwanao, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa vyovyote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza haya kwa nini? Kwa sababu warokole wengi wamekuwa wakipigwa na shetani, halafu wao hawajui kama wamepigwa na shetani, wanabaki kuwatazama watu, kwa sababu anaamini yule mtu ni mzuri, ni mrembo, ni nini, anaona kama hajakutana na shetani wala hajapigwa na shetani, amepigwa na rafiki yake. Kwani watu wa zamani ulisikia walikutana na shetani na mapembe? No, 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 no. No, no, no. Walipigwa na watu, lakini Mungu akasema umemkubali shetani. Waliangushwa na watu wanaowaona ni wazuri tena wanaowapenda, halafu mtakutana na shetani hivi, lakini anajua mtakutana na shetani ndani ya mtu, ndani ya mwili, ndani ya mtu, ndani ya vitu. Haleluya, haleluya. Kabla sijaja kwenye mtu, ngoja nikueleze vitu. Vitu ni nini maana yake? Vitu ni chochote ambacho kiko tofauti na mtu. Chochote. Hata hiyo nguzo ni kwenye vitu, ni kwenye vitu. Hata mabati ni kwenye vitu. Hata hiyo nguo ni kwenye vitu. Sasa vitu ni chochote ambacho kinaonekana lakini hakina sura ya mtu. Shetani ana huduma tofauti. Hautatoza fedha watu, hautafanyaje. Nataka kusikiza hii point ikusaidie uone shetani alivyo. Kwa kawaida ilitakiwa Mungu, sasa amesema usiwatoze watu fedha. Ilitakiwa sasa Mungu asilete nini? Fedha. Saa hiyo hiyo. Cheki kinachotokea. Shetani akajua kwamba anaweza kunijaribu kwenye vitu. Na ndio maana hata Ayubu shetani anasema wewe umemzingira na vitu, umempa fedha ni vitu, umempa wanyama ni vitu, umempa utajiri ni vitu, nipe hivyo vitu nivipige muone kama hata kufuru. Kwa yeye anaweza akatumia vitu ili mkufuru Mungu, akatumia maisha magumu au akakunyang'anya vitu ili mkufuru Mungu. Shida yake aone vile utakavyochukulia. Sasa shetani, na yeye nilikuja kuligundua baadaye. Mungu amesema usiwatoze watu nini? Fedha. Si sawa? Kwa mimi nikasubiri dakika hiyo inaanza kupata nini? Fedha. Shetani anajua agano la mimi na Mungu ni yeye mwenyewe kunibariki. Nisiwatoze watu fedha. Akaja akasimama hapa katikati. Sasa hizo fedha zifanyeje? Zisije. Kila nikiomba maombi ya siku ngapi? Maombi ya siku ngapi? Kimya. Sasa wakati naendelea kupambana na hali hiyo, halafu shetani akawafunga watu wasishituke, asiwepo hata mtu akukufikiria wakati huo, asiwepo. Nilikuwa naongea na kina mama jana, nikawaambia kuna kitu ambacho naendelea kujifunza, kusubiri wakati wa Bwana.
Kama mtu anaweza akakufikiria hujamuomba, hujamueleza, akaja akakuletea unga, wakati kuna miaka hii huduma ni miaka 10 na tangu mwaka 2012 mpaka leo ni miaka mingapi? 14. Huko nyuma zaidi hata miaka 7 hakuna mtu ambaye anaweza kukukumbuka, hakuna mtu ambaye anaweza kufikiria, lakini umemwombea na amefanikiwa na ameshukuru amefanikiwa. Hujaelewa ninachokiongea. Umeombea watu wameshuhudia tena vitu vikubwa, lakini hakuna anayefunguka kwamba jiulize, mtumishi amelala njaa au hajalala njaa. Miaka, sio mwaka, miaka. Nilisema juzi zaidi ya miaka 7 namtumikia Mungu, lakini nikimaliza ibada hata yale masaa ya jioni katoto kanakuja saa 2, si bado uko hapa, natokaga hapa saa 2, saa 3, saa 4, wakati mwingine saa 2 ndo katoto kanakuja kanakuambia mama ameniambia tupe 2000 tukanunue dagaa. Nakamwambia nisubiri pale, anasubiri saa nyingine anakuja mwingine. Kama hauelewi ni nini kinachotafutwa, unaweza ukaacha agano ukaanza sasa, Bwana unaweza unamwambia sasa, jamani, roho na akili mtumikie Mungu. Lakini wakati natafakari mambo yale, ndo sauti kanijia. Siku moja nilisema, ukiona unafanya kitu halafu shetani anakasirika, hicho kitu sikiache. Hujanielewa ninachokiongea. Ukiona kuna kitu unakifanya kinacholeta utukufu mbele za Mungu, halafu kagundua kwenye hilo eneo kuna mashambulizi, walio wengi wanaacha. Sasa wakati unaacha, unaacha agano na Mungu. Sasa ukiona unafanya kitu ambacho shetani anakasirika, fanya hicho hicho mpaka uone hatima yake. Sasa wakati natafakari hivi, Mungu uliniita uniue, uliniita unidhalilishe, kwa nini unaweza kunitenda namna hii? Unasikia roho inakwambia si utoze hata 2000 mbili hivi, ukitoza 5,000 5,000, wakipita tu hata watu 20 si laki. Sasa ukipata laki kwa wiki, laki 2, laki 3, utakuja kuomba shilingi 2000. Halafu nasikia kasauti kanyororo kanakuambia hapana, hapana, usifanye hivyo, utakuwa umevunja agano. Sauti ya upole, halafu ni mwili linachochea roho na akili vimtumikia Mungu, kwa utakuwa umefanya dhambi. Bwana wengine wanafanya, unasikia kasauti tena, hapana. Nini shetani alichotaka kufanya? Amesimama katikati, asiwepo mtu akukufikiria, usipate fedha, ufanye vitu vingi vishike ukose, halafu kwenye vitu akukamate, akufunge kamba mikono na miguu, akuburuza anavyotaka, halafu akudhalilishe. Nitakuja sasa siku nyingine, twende kwenye mtu. Nilisema anaweza kutumia idara tatu. Anaweza kutumia idara tatu. Anaweza kutumia wizara tatu. Wizara ya kwanza nikasema mwili, wizara ya pili nikasema mtu au watu, wizara ya tatu vitu. Vitu vinatenganisha mahusiano kati ya Mungu na wanadamu. Okay. Huko nitakuja siku nyingine, twende kwenye watu. Okay. Kwa sababu shetani hawezi kufanya chochote bila kubeba umbo, bila kubeba umbo. Hawezi kumjaribu mtu, hawezi kupambana na sisi Lazima atafute umbo alivae, halafu ajifiche ndani ya hilo umbo, aonekane katika hilo umbo, ili kutufumba macho tusimgundue, kwa sababu yeye anaingia kwa siri. Shetani alienda wakamwona na mapembe yake na weusi wake, walimuona nyoka ambaye wakati huo alikuwa haogopwi kama sasa. Kwa angeweza kuchukua sura yoyote ya kitu chochote. Akachukua umbo la nyoka, wakaona nyoka, nyoka ambaye inawezekana siku zingine zote alikuwa anapita kuwaona, walikuwa wanaongea. Wakati huo hakuna uadui kati ya kitu ambacho kinaonekana. Na usifikiri nyoka alikuwa mbaya, ni sawa na samaki. Kama ishu ni kutambaa, samaki zanatambaa, sanapita hivi kwenye maji, hana miguu, lakini tunamla, tunamfurahia kwa sababu hakuna uadui ambao umeshatangazwa. Uadui wa nyoka na binadamu umekuja kutangazwa baada ya Adamu, lakini zamani inawezekana kuwa mboga kama mboga zingine, alikuwa rafiki kama rafiki wengine. Shetani asingeweza kutokea kwa sura yake na kwa namna yake ambavyo watu wanampa majina. Ilikuwa lazima atumie umbo ambalo halitishi, haliogopeshi. Shetani hata akitaka kukupiga leo, lazima atumie umbo, muonekano ambao hautishi, ambao wala wewe hautauogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Soma nami kitabu kile cha Mwanzo 37 mstari wa 18. Kitabu kile cha Mwanzo 37 mstari ule wa 18. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 18. Anasemaje?
Wakamwona toka mbali,
Sikiliza maneno haya.
na kabla hajawakaribia.
Wakamwona toka mbali, wakamwona akiwa bado yuko mbali, wakamwona akiwa bado hajawakaribia, wakamwona kabla hajafika, wakamwona toka mbali. Ehe.
Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia,
Ndiyo, na kabla hajawakaribia
wakafanya shauri juu yake
wakafanya shauri juu yake. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake, halafu ili wamuue.
ili wamuue.
Haleluya.
Amen.
Soma mwenyewe uone hapo anachosema. Wakamwona toka mbali na kabla hajawakaribia wao wakafanya shauri ili wamuue. Akina nani sasa? Ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wakamwona toka mbali kabla hajawakaribia, wakafanya shauri ili wamuue. Sababu moja, anayemuua ni shetani. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni bwana wa maono. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Mara ya kwanza akaona miganda 11 inamwangukia, inamuinamia. Utasoma kwanza ule mstari wa 9. Alipowaambia nimeona miganda 11 inaniinamia, wakakasirika. Cheki anachosema. Siku nyingine tena akaota jua, mwezi na nyota vinamuinamia. Alipowaambia wakazidi, Biblia inasema wakazidi kumchukia, na wakajua ndoto ile tafsiri yake. Aliyewapa tafsiri nafikiri ni Roho Mtakatifu. Walipozidi kumchukia, fikiria huyu ni mtoto wa baba yao, ni ndugu. Kwa namna nyingine wangeweza kupata ufahamu wa kawaida kwamba hivi huyu akitawala, maana ameoneshwa Mara ya kwanza, ile ndoto ya kwanza ilikuwa ina tafsiri ndugu zake watamuinamia. Lakini ndoto ya pili inasema jua na mwezi na nyota, baba yake na mama yake. Kumbuka hii haisemi familia yao tu. Anaposema nyota, nyota ni nyingi. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, nitakubariki kama mchanga wa baharini na kama nyota za wapi? Za mbinguni. Ya pili ilikuwa na tafsiri baba yake, mama yake na watoto, ni maana ndugu zake na watu wengine. Na watu wengine. Ndio maana anamuonesha mara ya pili nyota, anataka kumwambia hivi, sio baba zako na mama zako tu watakao kuinamia, hao watakuinamia, lakini na jamaa ya dunia itakuja kushujudu miguuni mwako. Ndio maana anamuonesha nyota nyingi za mbinguni. Lakini mara ya kwanza amezungumza naye kwa habari ya baba yake na mama yake na ndugu zake tu wa 11. Sasa inakuja kwa sura ya pili, anamwambia sio wale tu, hawa watakuinamia, lakini na jamaa ya duniani ile ambayo Mungu alizungumza na baba yako Ibrahimu kwamba ataujaza ulimwengu kama nyota, atakubarikia uzao wako kama nyota za mbinguni na mchanga wa baharini. Anasema na karibia taifa zima, ilikuwa taifa zima na nchi zingine zilienda kupiga, kwa sababu inasema Yusuf sasa ya mwisho, ili watu wapewe nini? Wanunue vyakula. Na watu walitoka mataifa mbalimbali, na watu nchi nzima walikuja kununua, lakini pia mataifa mengine walikuja. Ndio zile nyota ambazo anaambiwa na Mungu, na nyota zitafanyaje? Zitakuinamia. Maana yake mataifa mengine zaidi ya ndugu zako na baba zako na mama zako watakuja kukusujudia. Sasa kwa watu wenye ufahamu, narudi kwa ndugu zingine watakuja wamuinamie, acha tumtunze, sawa eh? Kwa sababu atakuwa faida kwa jamaa kubwa. Hujanielewa nacho. Huyu ni sawa na wewe usiye katokao kanasema mama yaani mwanao aseme nimeota nimekuwa rais, au nafurahi. Sasa Yusufu ndicho anachotaka kuambia kwamba nimeona dunia, jamii ya mataifa, watu wengi wanakuja nao wanafanyaje? Cheki kinachotokea. Kwa sababu shetani alitaka kushindana na Yusufu, alitaka kuzima maono ya Yusufu. Alikasirika kwa sababu mbele ya Yusufu kuna maono ya kuokoa mataifa mengi, kwa sababu ilitakiwa patikane mtu ambaye ni mwaminifu, ilitakiwa patikane mtu ambaye ameokoka ili asaidie mataifa, kwa sababu asipopatikana mtu ambaye ameokoka, ambacho kingetokea, vyakula angeviuza kwa utaratibu usiofaa na watu wakafa njaa. Sasa Mungu kwa sababu anajua ya kesho na ya baadaye, anaandaa mtu ambaye miaka ijayo, miaka 20 anaweza kusaidia jamii. Sasa shetani akaliona hilo. Cheki kinachotokea. Sio shetani anayeonekana. Shetani anawinda mnyonge amuua, si akasaidia jamii. Cheki anayotokea. Binadamu. Tena ndugu zake, tena wa damu moja. Anayetaka kunyongwa ni Yusufu, anayetaka kumnyonga ni shetani. Kwa nini? Kwa sababu huyu kuna karama, kuna maono, kuna kitu kizuri, kuna faida. Wakati watu wanahudumiwa na huyu mtu aliyeokoka, wanamtukuza Mungu. Kumbuka ni mtu wa haki. Atakapoona watu wanachukua vyakula kwenye magara, wanafanya tofauti, atawahukumu kihaki kwa sababu ni mtu wa haki. Hataungana na watu wa kutorosha vyakula, hataungana na wezi, hawatavitumia vibaya vyakula, vitawasaidia watu miaka 7. Maana anasema miaka 7 ya njaa, wakati akiwa gerezani, Mungu anamueleza kitu ambacho anapaswa kufanya. Mfalme anaota ndoto, nimeona masuke 7 membamba na masuke 7 manene.
Cha ajabu, haya masuke saba membamba yakameza masuke saba yaliyonona. Halafu nikaona ng'ombe ambao wamenona, nikaona na ng'ombe tena saba ambao wamekonda. Cha ajabu, wale ng'ombe waliokonda saba wanakula, wanameza wale ng'ombe saba walionona, halafu hata matumbo yao yakufanyaje? Hayakuonekana. Sasa Mungu anataka mwambie Yusufu, nilichokuletea kile kitu ambacho wewe ulikiona ndio hiki sasa unakikaribia. Mfalme wakati anahangaika kupata tafsiri, anamwambia kuna bwana ndoto huko jela, nenda ukamlete kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu. Kumbe kuna wakati mbingu zinaweza kutafuta popote ulipo, hata kama hizi zimenyamaza katika jina la Yesu. Wanaenda kumwita Yusufu alipompa tafsiri kwamba kuna miaka 7 ya njaa, kuna miaka 7 ya shibe. Anamwambia hizi ndoto zote ni ndoto moja. Kuja mvua itanyesha vizuri. Kumbe Mungu ni mwekezaji wa kwanza. Haleluya. Lazima tujifunze somo la uwekezaji kwa jina la Yesu. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Anaambia kuna miaka 7 inakuja, mvua itanyesha vizuri, watu watavuna vizuri, hakuna mtu ambaye atakuwa na njaa. Lakini baada ya hiyo miaka 7 itakuja miaka 7 ambayo mvua haitanyesha vizuri, itakuwa miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo Mungu anachotaka kukuambia, anataka kukueleza, utafute mtu mwenye hekima. Haleluya. Haleluya. Utafute mtu, utafute mtu. Sio mimi mwenye hekima. Tafuta mtu yule hafai, bora mimi. Unamwoa yule binti, wewe unajua tabia zake, bora mimi. Unamshtua mapema huyu. Usifanye biashara na yule haaminiki. Yeah, bora mimi. Tunapiga hivi. Yusufu ametafsiri ndoto vizuri, halafu anamwambia tafuta mtu mwenye hekima ambaye anaweza kusimamia jambo hili. Hajasema mimi. Ajikwezaye atashushwa, ajishushaye atakwezwa. Mimi nimekupa tafsiri ya ndoto yako, niache nirudi jela. Wewe tafuta mtu mwenye hekima ambaye anasimamia jambo hilo. Alafu akamwambia hakuna anakupeleka miguu ya inakwenda hivi. Saa ile ile wakasimama wapi? Hakuna kumshika. Hata mabega akigusana anasema wewe nitalala jela na mimi. Akaanza kuogopa sana. Aliyetoka jela, aliyekuwa anasomewa jela, sauti zikaanza pa mbele, kamesimama. Unajua alikuwa bado kijana mdogo, kamesimama. Mfalme ameshatangaza mwenye hekima ni wewe ambao unaweza kufanya mambo haya, kutoka mimi anayefuata ni wewe. Sauti zikafanyaje? Wakupigie saluti mwaka katika historia ya maisha yako bila kujali chochote katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, yasikuhubiri kwamba ndiyo matokeo ya baadaye. Wakati mazingira na historia ya maisha yako inakuhubiri, usikubaliane nayo. Kataa hayo mazingira. Nimeshukuru binti mmoja hapa amesema kwetu hakuna mtu ambaye sio alisoma, lakini nilisema mimi tangu nimefika hapa nilisema Mungu wa madhabahu hii, mimi siwezi kuwa kama ndugu zangu. Maana yake nini? Kuna mazingira nayaona lakini nayakataa. Kama wengine hawakusoma, mimi naweza kusoma kwa sababu kuna neema ya Mungu naiona mbele yao katika jina la Yesu. Kama wengine kwenye familia kutajirika, mimi natakiwa kutajirika kwa sababu nakataa mazingira yanayonizunguka nayoyaona mbele yangu. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye ametoka jela saa hiyo hiyo anapigiwa sauti, anaitwa mheshimiwa. Aliyekuwa anamsimanga kule jela, asikia ambao anamsimanga, wanaanza kuandika maombi ya chakula kuwapelekea wafungwa, yeye saini. Ambaye alikuwa anafagia, wanapiga mateke, fagia, hujafagia pale, fagia, fanya nini? Ghafla shilingi inageuka. Yeye Ndio maana inatakiwa fanyeje? Wanatuma barua kwa mheshimiwa, alafu yeye anaangalia anasema yule aliyesaini ni nani? Ni bwana Kalimazia, huyu alikuwa ananipiga mateke huyu. Anambia yeye badilisha bajeti hii ni kubwa, punguza. Yeye ndo anaamua. Mtu ambaye alikuwa anavalishwa sare mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Kama nao walikuwa na nguo kama hizi za kwetu hapa nyekundu, anavaa sare mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Alafu dokumenti zinajaa mbele yake. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie mheshimiwa. Yaani kule chakula kinakaribia kuisha. Tusaidie, yani kule magereza chakula kinakaribia, tusaidie. Tafadhali tusaidie. Alafu anauangalia anasema, wewe kuwa na roho mbaya, unajua ukao unitukani tukani wewe. Ndio maana nasema, hebu angalia yule naye, usimtathmini leo alivyo. Kesho unaweza ukashindwa kumtazama usoni. Unaweza kuona maisha yake ni magumu, kesho ukashindwa kumtazama usoni. Haleluya. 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 Shetani alichokuwa anapinga ndio hiki, kwamba asije akapatikana mtu ambaye ni mcha Mungu ambaye anaweza akasimamia nafasi hii, halafu watu wakasaidiwa. Kwa kuwa shetani siku zote anapenda watu wanaolia, kwa sababu yeye mwenyewe hana kicheko. Ushakuona kicheko cha majini wale wanaoact? Wataalamu wanasema ukiona mtu anacheka hakunji nani, maana huyo anacheka. Mtu anayecheka kwanza anaanza kusmile, si sawa? Yaani mtu anayecheka kutoka ndani inaanza uso kufanyaje hivi. Lakini mtu hayuko anacheka huko. Kwa shetani hawezi kucheka kwa sababu hana kitu cha kumfurahisha. Hata akicheka ni kile kicheko cha maombi. Sasa kazi ya shetani akiona unalia, Mungu, Mungu, ya anasema safi, atakakoishia huyu atakufuru. Akiona tumejikunyata, safi, watakakoishia watalalamika. Ila mtukane Mungu afe. Ongeza sana, ila mkufuru Mungu, ndio kazi yake. Sasa anaona kuna mpango ambao miaka 7 ya njaa atapatikana mtu wa kuleta furaha. Kumbuka ni miaka 7 ya njaa ambaye atakiwa watu waumie wakufuru. Halafu anapatikana mtu wa kuleta nini? Ufumbuzi. Akaanza kufanya vita naye mapema. Nani anaweza kusimama akaleta furaha duniani wakati kuna maumivu? Ni Yusufu. Mungu ameshamwambia, Mungu ameshasema. Akaanza kupanga fanyeje amue. Anasema wakamwona toka mbali, wakaanza kupanga wamue. Wanachoua sio Yusufu, wanachoua ni maono. Wanachokitafuta ndani yako sio wewe, wanachokitafuta ni maono, ni ile heshima ya Mungu iliyoko ndani yako. Vita unaoiona sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya kila ambacho. Sikiliza nikwambie, lazima uwe makini kujua adui yako. Ukishajua adui yako, lazima ujue adui yako atatumia nani. Haleluya, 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 haleluya. Ambaye alitaka kutekeleza tukio la shetani kwa Yusufu ni watoto wa baba mmoja. Aliyetaka kutekeleza tukio baya kwa Yusufu ni ndugu zake ambao baba yao ni mmoja, ambao kwa kawaida wangemtia moyo, wakamwambia mdogo wetu ni jembe, kama Mungu anafikiri kufanya mambo haya juu yako, acha tukuombee, tukusaidie maombi ili ufaulu huko mbeleni, na sisi tutapata heshima kwa sababu yako wewe huko mbeleni, wakati unakuwa mtawala. Na sisi watasikiliza. Nikwambie, mtu mmoja akifanikiwa kwenye familia, familia imefanyaje? Imefanikiwa. Na wengi wanatumiaga jina la ukoo kama ni familia fanikiwa, halafu wanapata heshima. Sasa sikiliza nikueleze kitu hiki. Unapotaka umshinde adui, angalia huyu aliye karibu na wewe. Wakati unamsubiri shetani apambane na wewe, hata ungeambiwa kwenda ufunuo au Mungu akakusemesha Ukaota ndoto, ukajua kabisa hapa kuna vita inaweza kusimama, usisubiri shetani aje na mapembe. Ukae ange na aliyekuzunguka, ukae ange na yeyote aliye karibu na wewe, ukae ange na mchungaji, ukae ange na mke wako, ukae ange na mume wako, ukae ange na rafiki yako.